Just do it.
Hivi wewe mdogo wangu, hayo maisha utaishi mpaka lini? Eh? Maisha wewe ukiamka asubuhi kazi yako ni hiyo tu ambayo unaijua wewe, sio mtu kutafuta hela wewe, sio mtu kufanya chochote eh? Sasa kibakuli anaiga nini labda eh? Maana mfano mzuri ni wewe mwenyewe, mjomba mtu.
Yaani dada, unaishi na kaka yako kama unaishi na wifi yako. Kila siku midomo tu, midomo midomo, kelele. Who is this guy, my sister? Kipi ninachokukosea wewe? Kama mimi kula, basi wewe ndo unakasirika, basi niambie nisiwe nakula. Kwa sababu kula ndio imekuwa makosa. Unaanza kuniambia mjomba wako atalisi nini, mjomba wako atalisi nini. Mimi nikwambie tu dadangu, kama umenichoka niambie, unipe hela nikapange niishi maisha yangu, nisijibane bane hapa.
Nikupe hela tena mimi?
Kwani wewe ndio unaliza mjini hapa? Mimi kwa kijijini kwa nafanya maisha yangu safi tu. Nalima mpunga, nalima mahindi mie, kuna muda fulani natoka naenda kupiga mavanga, napata hela. Wewe ukaniambia njoo mjini mdogo wangu, maisha yatakuwa mazuri, tutapambana. Ah, tumepambana nini toka tufike mjini? Unitafutie kazi. Mimi nitoke mwenyewe nikatafute kazi. Kuna mtu ninayemjua mjini hapa? Mwisho wa siku nichomo moto mwizi mwizi ndo talizika.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Nitakutafutia hiyo hela. Na sio kupanga kama unavyofikiria. Utarudi kijijini.
Ulishawahi kuona wapi mananasi akatoka Chalinze akaja mjini afu akatoka mjini akarudi Chalinze? Mimi tutabanana hapa hapa, siondoki.
Hapa nyumbani kwangu. Na usinipangie.
Hapa sio kwako, kwa mumeo. Kajenga tu kibanda ya kuachia ulisi. Tusinyanyasane. Na ukiendelea kuninyanyasa nitawafuata mawifi zako Gongo la Mboto nikawachane huko.
Yeah.
Just do it. Lakini mjomba, mimi nikupongeze. Hata ningekuamini shule nisingetaka. Sio kwa shati hilo kubwa kama wakati tu guys wanapanda mlima Kilimanjaro. Shati ushawahi kuona picha la Krish? Hilo shati ndo kama koti la ule mwamba Krish anapaa. Yaani hilo shati mjomba ni matatizo matupu. Hata shule ukifanya kosa mwalimu anaingia darasani tu. Ah, wewe shati kubwa njoo mbele, unakula bakula zako unarudi chini. Safi, uncle, good. Good for her.
Wewe sitaki shule. Hivi kibakuli, unavuta bangi au uko shuleni kwako la mavuta eh?
Bi mkubwa, mimi wala sina haja kujielezea sana. Nafikiri hata kama mmefika la pili la tano kusoma mnajua, na nilichokiandika hapa mmekielewa.
Na hili swala sio kibakuli, ni yeye wenyewe wazazi. Mmeshindwa kumuita mtoto hata mayonnaise, mkamuita mtoto sahani ya udongo, mkaenda kumuita mtoto kibakuli.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nakushukuru. Maana vile 500 500 vyangu nilivyokuwa nakupa, umeamua kule ukaprinti shati la shule umeandika kwamba sitaki shule. Nadhani bora niweke kwenye kibubu, vitanisaidia sana. Asiyofunzwa na mamae, ulimwengu utamfunza.
Huo ulimwengu wenyewe sasa hivi upo bize na mambo yake au upo bize na mtoto wa mtu. Yaani hilo nikupashe dada.
Hivi wewe mjomba gani wewe eh? Baada ya kukaa chini kumshauri mjomba wako afanye vitu vizuri, unashauri upumbavu. Unachokijali wewe ni kula tu na kufua fua masufuria.
Wewe utaki shule mpaka mama yako. Njoo basi, mbona simama? Da, nyanyuka dada. Nyanyuka, oh pole. Pole pole. Wewe unajua mama yako ana matatizo, alafu unasema utaki shule. Oh, unafikiri.
Baby. Mimi kuna kitu nataka nikwambie mwenzio.
Usijali, ongea.
So ongea alafu ufanyie kazi. Sikia nikwambie. Kwani na leo sitakuja kulala huku kwangu eh? So unaangalia nini?
Lakini wewe tayari zamu yako ishaisha.
Bwana. Hapa tuongelee mambo ya zamu. Ina maana jana hujalizika na viuno vyangu?
Punguza basi. Unajua mimi bila wewe siwezi chochote.
Yeah. Basi na leo nikubalie kama utakuja bwana.
Hapana. Leo ni sababu mkubwa. Heri.
Mboko. Mboko.
Naam.
Njoo mama.
Nakuja.
Njoo sasa hivi.
Yaani Mboko, akili zako zote ziniwaze mimi, moyo wako wote ukikaa ulipuke mimi mimi mimi, Mgela Mgela Mgela. Usimfikirie mwanamke yoyote zaidi ya Mgela. Ukilala Mgela, ukila Mgela, ukioga Mgela, kila kitu Mgela. Kuanzia leo hii na siku zote za maisha yako, usimpende mwanamke yoyote, awe barabarani, awe huyo wa ndani humo. Yani nitawale mimi, mimi kama mimi, Mgela ndo nitawale katika hii nyumba. Mapenzi yangu kwako yafike, moyo wako ujae jina langu Mgela Mgela Mgela.
Hehe. Usipostaajabu ya Musa utayaona Firauni. Wewe mwanamke, mbona mchawi hivi? Hivi utaacha lini uchawi? Yaani mwanaume kuondoka hapo kidogo tu ushaanza kunyunyiza midawa yako. Mbona bibi unaingia kwa pupa?
Na sasa ukaloge kwa unaona rahisi. Lakini hele huyu.
Nimewaita kikao hiki. Napenda kusema kwamba kuanzia sasa sijihusishi na lolote kuhusu shule. Maana Kibakuli amenichosha sana. Nimejitahidi, nimeuza sambusa, nimeuza kachori, nimeuza kila kitu ili watoto zangu waende shule. Kwa vile hataki shule, sitaki lawama. Na ushahidi ninao kabisa.
Sitaki shule.
Sadakta.
Hey. Kwa hiyo ndio ambaye hutaki shule?
Oe, ya Ngoswe mwachie Ngoswe.
Sio ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Jibu, hutaki shule au unataka? Dada yako ajue. Na wewe sura iliyokushuka kama nukta kwenye barua ya uchumba, kope kama banda la chipsi. Wewe Yesu umeacha shule kama sio? Unafanya nini?
Uolei, unakaa nyumbani kama sofa. Angalau ungekuwa na simu kubwa kidogo useme unaingia live unapata gift kidogo unasaidia familia. Hakuna, upo upo tu. Pua kaa kenta. Shens type shwaini wewe. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Sisi kipindi hicho mambo ya association, generation, formation, congratulation, question, tunatoka hapa tunaenda kusoma Kenya. Tunaenda kwa mguu. Tunatoka saa 4 asubuhi tunafika kesho, mimi na wale baba yenu. Je, mnachukulia masiara nyinyi?
Ila anko muongo wewe. Hapana.
Wewe mtu mzima aongopi. Shenzwe, just do it. Oro ni oro do you see tomorrow efficiently. Dada, hapa una watoto. Mimi ndo ningekuwa watoto zangu ningeuza. Ningeuza, ningechukua pesa, ningefanya biashara.
Bora kwanza nikuuze wewe mjomba mtu. Haya, wewe umesoma wapi?
No.
Ehe. Shule gani?
Aibu naona mimi.
Mnanichosha. Na pressure pumu inanibana kwa ajili ya watu nyinyi tu. Hasa wewe mtu mzima.
Basi, msinihusishe sasa hivi katika mambo yenu ya familia. Sasa mmenitia nini hapa? So sababu tushauriane tujadiliane. Au mmenita kunichama na kunisema? Kama tatizo kula basi nisiwe na kula. Haya, siri kuanzia leo, siri sasa kuleni nyie. Siri. Leo ndio siku ya mwisho, siri tena kuanzia kesho, siri. Tuone.
Nitawapa nauli, utaondoka wewe na wajomba zako. Uniache peke yangu.
Wewe ndio utaondoka na wanao. Mimi nitabaki hapa hapa. Ah, mimi niende nao kwa kitaka nyonyo na wapa nini?
Mjomba ni mama.
Yaani afadhali nilivyokuona, nilikuwa nakuhitaji wewe tu na sie mume wako. Na kuomba tu ndio tuongee.
Umeloga wewe,
tuende sha. Basi shuka tuondoa Ah, shuka twende.
taratibu, unashuka mwenyewe. Twende. Si una shida gani mchawi wewe saizi kugongeana milango tu? Odi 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 odi. Odi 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 odi. Yaani wewe hadi unakera. Haya, una shida gani? Mara kunitoa ndani kwangu mkuku mkuku.
Hivi mbona unapenda kunifuatilia sana? Eh? Mbona unapenda kunichunguza? Jana nilikuangalia ila sikutaka kuongea na wewe. Sio, umenielewa? Na right kama ungekuta mashetani yangu yamepanda kichwani, I say nisingekuacha. Ningekuzaba vibao mpaka ungeona dunia inaota nyeusi. Saizi mchana lakini ungeona nyeusi. Sio, umenielewa? Wewe umekatazwa kuloga. Eh? Mimi nikimloga, si nimemloga mume wangu kwa upande wangu mimi binafsi yangu na moyo wangu. Wewe umekatazwa kuloga. Kwa nini nayo usiloge kama unaona kazi nyepesi? Dada, tusipende kufuatiliana maisha, umenielewa eh? Kumbuka una nafasi yako na wakati wangu, na muda wako na muda wangu. Kinachokukera wewe kitu gani? Na yafanya mimi wewe nakuhusisha wewe kwa sababu ipi? Kivipi? Sipendi.
Bibi, inatosha. Usione nimenyamaza na usione huu kimya wangu. Ipo siku utakuja kuona upande wangu wa pili. Pia hizi.
Muangalie mbele wake vile tamkaniki. Na ngoja nianze na wewe kukuloga ili uondoke, uniachie nafasi. Maana naona unanibanabana sana. Nimemloga mume wangu leo inakuma. Subiri. Subiri nikapindue dawa.
Mume wangu, nimekuita hapa na maongezi na wewe. Hem, jaribu kuongea na mke wako. Aniheshimu basi. Mbona anakuwa ananiletea dharau, simuelewi.
Hebu ngoja kwanza mke wangu kipenzi. Kwani shida nini mpaka nyinyi hampo sawa?
Mimi ninachokuambia, jaribu kuongea na mkeo. Hebu mueleweshe mimi aniheshimu. Mimi ni mke mkubwa.
Mimi kanikuta. Mbona anakuwa na adabu na mimi? Ila kuwa makini sana. Mbona unashtuka?
Yaani umeniambia niwe makini. Una maana gani mke wangu?
Ah, mimi nimekuambia tu kuwa makini sana. Ipo siku ndugu zako watakuja kulia juani.
Hivyo mwanamke una kitu gani? Wewe mwanamke una nini wewe? Mbona kila siku wewe unashindwa kumheshimu dada yako kweli? Wewe mtu gani wewe? Hiki kichwa chako kina nini? Kwa sababu kukupenda. Basi mheshimu ndugu yako, mheshimu yule dada yako, mheshimu basi. Mbona shida ya mwanamke? Kila siku wewe, kila siku wewe. Una nini? Una kitu gani wewe?
Unaona ulivyokuwa unipenda. Unaona ulivyokuwa unanionea. Yaani unapanga na mke wako uje uniseme mimi.
Hapana, hapana.
Kisa nimefanya nini mimi? Mbona unapenda kunionea? Au kwa sababu sijui kuongea? Au kwa sababu mimi moyo wangu mdogo?
Hapana. Hapana.
Kwa nini wewe tu? Kwa nini unakuja hapo unanifokea? Kwa nini? Sitaki. Sipendi. Endelea kunyanyasa. Endelea.
Mke wangu. Usifanye hivyo basi.
Sitaki.
Usilie basi mke wangu. Unajua mimi nakupenda wewe.
Sitaki Mungu unipende.
Nakupenda.
Unipende mimi unachangia na mke wako. Kwa sababu mimi siwezi kuongea. Unanionea. Sitaki.
Usilie, usilie, usilie. Usilie basi. Usilie. Au unajua nini, mimi nashindwa kubalance mzani mke wangu. Yule naye unajua ndo mkubwa. Eh?
Kwa nini unakuja unaanza kunifukia baada ya ulize? Kwa nini? Ina maana umemwamini kuliko mimi.
Mke wangu. Nisamee basi. Unajua ni jaziba tu. Nisamee basi mke wangu. Usilie. Pole.
Nakutaka mbele nikasuke.
Shingapi basi? Sema shingapi?
10,000.
Sawa, nitakupa 20,000 mke wangu.
Naomba sasa hivi, mimi kesho nataka nikasuke ili nimlinkishie roho mume.
Lakini sawa nitakupa, lakini usije ukamwambia sasa.
Simwambii, mimi nataka tu nipendeze anione.
Kweli. Lakini usije ukaenda tena fujo.
Sina fujo, mimi sio mkorofi.
Basi basi mke wangu, basi. Usilie. Usilie.
Habari ya saizi?